Hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement. Lucifer ni ukoo wa Natas au jina lingine Lucifiansi. Mkuu wao hufahamika kama Dragon au Heilal, pamoja na jeshi lake linaitwa Garubati. Hawa wote mwanzo walikuwa na kaa Orion, na huyu Heilal son of Shakal alifukuzwa huko mbinguni au Orion. Hawa ndio Old Reptilian Generation ambao wanataka kuiteka dunia na kufanya mauaji katika dunia hii, kisha wajimilikishe dunia na kuwafanya binadamu watakaobaki kuwa watumwa. Hii ndio New World Order. Karibu tutazame masimulizi kuhusu Lucifer. Lucifer ndio mkuu wa kwanza kuasi huko katika galaxy ambayo inaitwa Ilion au High Place, wengine wanaita mbinguni, ambapo ndipo akashika rekodi zinapowekwa na kutunzwa. Lucifer huyu mkubwa anaitwa Humbaba au Talmush au Heila, mtoto wa Shakal. Yeye ndiye kiumbe wa kwanza kuasi utawala wa huko mbinguni. Huyu Talmush au Humbaba alikuwa kamanda namba 2 katika jeshi la mbinguni. Kamanda namba 1 alikuwa ni Mulduki mtoto wa Enki na mama yake anaitwa Domikina. Talnushi alianza kuona wivu na kuanza kupata mawazo ya kwamba huyu Malduki hana sifa za kuwa kamanda wa jeshi na kuliongoza jeshi la babu yake ambaye ni Anu. Huyu Anu ndiyo miungu ambayo Wasumeria wameizungumzia kwamba ilikuja wakati mmoja hapa duniani na kuumba binadamu. Wengi hapa duniani wanamwabudu Humbaba ama Lucifer ama Satan mkuu kwa kupitia dini kuu mbili, na dini hizo zipo hapa duniani na zina waumini wengi sana. Baada ya Lucifer mkuu kuona wivu huo, akaanza vitendo vya uasi, ikiwemo kufanya kufuru za wazi na kutotii amri za El Elohi ambaye ndiye mkuu wa wale wakuu 24 au Yawe. Natas ndio ukoo wa Lucifer ambao ni extra being on Terra Constellation au pia wanaitwa extraterra astra au maarufu wanafahamika kama extraterrestrial. Fuatilia wimbo wa Katy Perry na Kanye West unaofahamika kama Extraterrestrial, ndio utaona hawa viumbe muonekano wao, na mpaka sasa hivi wameweza kufanya mabadiliko kwenye DNA za watu mbalimbali hapa duniani. Wakati mmoja nilikuwa napitia maandiko ya kale kuwahusu Anunnaki na nikasoma maandiko kuhusu chanzo cha wale miungu walioabudiwa hapo kale na Assyrian, Sumeria na Babylon ya kale. Pia nimepitia chanzo cha miungu mingi kutokea kwa jamii hizo, hasa pale hao viumbe walipokuja duniani kama alien na kuwafundisha ujuzi watu na kufanya cloning project ya baadhi ya viumbe wa dunia yetu. Hivi vitu vimekaa kama hadithi ya kufikirika sana, ila kuna muda ukifikiria kwa akili huru bila kuingiliwa, utagundua hata dini hizi za Abrahamiki chanzo chake ni hayo masimulizi. Maana ukiunganisha doti ni kwamba hata jamaa wa kuitwa baba wa imani kwa watu fulani alitoka kwenye jamii za Waashuru wa kale waliobahatika kukutana na viumbe hao na wakapewa ujuzi toka kale. Kingine ni pale Abraham anakutana na kiumbe wa ajabu wa kuitwa Melchizedeki aliyekuwa mtawala wa Salem na kumpa siri na ujuzi. Maana ukiangalia kwa jicho la tatu, huyu mwamba ni kama alikuwa ni kiumbe alien alianzisha makazi hapa duniani. Kitu kingine ambacho watu wengi hawafikiri kwa kina ni juu ya yule mwamba wa kuitwa Nabii Eliya Mtishbi aliyekuwa na miujiza mingi hadi ya kushusha moto. Baada ya kufuatilia nimegundua kwamba ile ilikuwa ni vita kati yake na watu waliokuwa na wahusudu alien wengine tofauti na jamii yake kutoka kwa mkuu wake A. Hata hivi masimulizi ya kuondoka na gari la farasi na moto kwenda mbinguni ni umbumbumbu wa masimulizi na uelewa wa mambo, kwani inadaiwa jamaa aliondoka na space shooter kurudi kwenye sayari yao akimkimbia alien mwenye umbo la mwanamke wa kuitwa Jezebel aliyejifanya mwanamke mrembo kwa kumlaghai mfalme mmoja wa Uyahudi. Maana jamaa naye alikuwa na dili naye, ila Jezebel akamkazia na kumchimba mikwala akae mbali. Kumbuka hawa viumbe wa alien wanaweza kujigeuza kivyovyote kutokana na aina zao, kama wengi wanavyopenda waita majini.
Haya maandiko yana utata sana. Ukija unganisha doti utagundua hata hizi dini ni geresha tu. Kuna viumbe wameamua kutengeneza script kwenye maandiko ya kuitwa matakatifu, wakijinasibisha ni miungu wa kweli, kumbe wote wana ajenda moja tu, kufanya wakazi halisi wa dunia hii kuendelea kuwa watumwa wa kifikra, huku wao wakifanya projekti zao bila vikwazo.